Sema Yanga kacheza huku kagonjeka, hajachangamka kama yule Yanga yule naye.
Na nakwambia aje, Yanga amepumzisha mashine, Pacome umemuona hapa. Alafu Yanga watuona sisi wajinga, eti watuambia Mzize mgonjwa, Mzize mgonjwa, kaumia lini kashapona.
Mmewashtukia.
Mitego hiyo. Sasa angalia hii hapa. Yaani mimi kwa kweli leo nimeumia kwa sababu tunaenda kule kama underdog na tunaenda kupambana na Yanga mwenye morali, atatuzalisha. Kwani dabi hamna uwezekano wa kuahirishwa? Wamesogeza masaa, hamna uwezekano wa kubadilisha na siku.
Kwa hiyo unataka dabi isogezwe mbele.
Eh, pelekwe mbele Yanga angalau morali ikate, kwa sababu angalia leo tuna tarehe ngapi? 25, zibaki siku 4.
Mtapeleka mbele hadi lini, Mchome?
Ah, sasa hatuwawezi, performance wanaonyesha Yanga ni kubwa ukilinganisha na sisi tunapocheza. Unajua kuna performance ya Libasse Gueye, kuna performance ya Anicet Oura, sio performance ya Simba ile. Ile ni performance ya mchezo ya mchezaji mmoja mmoja. Lakini ukiangalia Yanga build up inaanzia nyuma, inakuja kati, inakuja mbele, tunaenda kupiga magoli ya kwenye kideo. Magoli kama Manchester City, kama Manchester United pasi zinavyopigwa. Kwa kweli mimi Yanga leo nawaogopa.
Mchome, Depo ameendelea kufunga kama kawaida yake kuelekea sasa kwenye dabi, pengine kuna haja ya kumwekea ulinzi mkubwa.
Yaani Depo sio ulinzi. Hata tuchague timu nzima ikamkabe yeye anafunga, kwa sababu anafunga magoli magumu, anafunga magoli rahisi, anafunga magoli mepesi, yaani vyovyote unavyokuja juu anaweka, chini anaweka. Aina ya mabeki tulionao, tuna yule nani Ismail Ture, Rushanderoka anaonekana amechoka kabisa, atakimbia slow motion. Angalia Yanga inavyokimbia, yaani kipindi wewe umechoka, yeye ndo anaanza upya. Sasa Depo anavyofunga na ana mwendelezo, kila mechi anafunga, unajua. Sasa kutoka hapa hadi kwenye dabi kuna siku 3, Depo bado atakuwa ni wa moto. Depo akija kufunga kule ndo balaa lingine, na bora Yanga asikutangulia. Yanga akifunga goli ndo upate hata on target, kwa sababu ana.